Kwa hiyo inatuthibitisha kwamba vijana wetu ambao wana kandarasi za ujenzi hapa wa miradi mbalimbali ikiwepo maji wanaweza. Lakini pili, msimamizi wa mradi huu ni sisi wenyewe kupitia mamlaka yetu ya maji jijini Arusha, AUSA. Hilo nalo ni jambo jema sana, maanake kwa kufanya hivyo tumetengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania, tumetengeneza ajira kwa viwanda vyetu, kwa sababu mradi huu kwa kiasi kikubwa materials yake yote yametoka kwenye viwanda vyetu vya hapa hapa. Kwa nataka kuchukua nafasi kuwashukuru na kuwapongeza sana wakandarasi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Na mimi mradi huu kwa kweli kwangu ni personal kwa sababu ni mradi wangu wa pili kusaini tangu nilipoteuliwa kwa katibu mkuu mwezi wa 5 mwaka 2017 ndipo nilipo usaini. Mimi nimeteuliwa mwezi wa 4, mwezi wa 5 nikausaini mradi huu. Kwa hiyo nilikuwa naufuatilia kwa karibu sana. Nina furaha leo kuona kwamba tumefikia hatua hii, hatua kubwa sana ambayo ilikuwa ngumu, ilikuwa ni kufikisha maji hapa. Lakini kama wewe umeona maji yametoka na vijana wetu wa STC wamefanya kazi kubwa. Sasa mambo yafuatayo ni ya msingi. Moja, wakandarasi wetu kwanza wahakikishe kwamba wanamaliza mradi huu kwa muda ambao tumepeana, tarehe 31 Machi. Na mimi kwa sababu mkataba huu ni wa kwangu, sina mpango wa kuongeza hata siku moja baada ya hapo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakandarasi wote wanne, mkamilishe kazi zenu zote. Nimeona huyu akupeleka maji kwa wananchi kule yupo 85%. Mfanye kazi hapa mchana na usiku, mradi huu ukamilike. STC ameshafikia 99%, kwa hiyo ni mambo ya kumalizia haya. Kwa hiyo jambo la kwanza. La pili, sisi kama serikali mradi una gharama ya takriban shilingi bilioni 15.8. Tumeshalipa karibu bilioni 14. Kwa hiyo malipo sio changamoto. Haina tatizo la changamoto mradi huu, na fedha zote ni za ndani. Huu ni mradi ambao umegharamiwa na serikali kwa 100% na umekuwa ukilipwa vizuri. Kwa hiyo hakuna kisingizio cha malipo. Hilo nataka kuliweka wazi. La tatu, ni washukuru wenzetu viongozi wa wilaya ya Longido, kuanzia na mkuu wa wilaya pamoja na katibu tawala mdogo wangu hapa, kwa usimamizi mzuri sana na ushirikiano ambao umetoa kwa AUSA na wizara kwa ujumla na kwa ulinzi. Sasa niwaombe kama mlivyosikia wakandarasi kwamba bado wananchi wetu wa hapa Longido wana tabia ya kuiba baadhi ya vifaa. Tuwaombe sana kamati ya ulinzi na usalama mtusaidie kuhakikisha kwamba wananchi wanalinda miundombinu, kwa sababu mradi huu ni wa kwao. Mimi natoka Dodoma, wao ndio watakaofaidika na mradi huu. Mheshimiwa Waziri yupo Dodoma, hatafaidika yeye. Sasa tuwaombe sana walinde, lakini sisi kama serikali tumeshaona tatizo la mifugo, na kwa kweli lipo katika mipango ya mradi, na niwaagize tu wataalamu wangu waanze kudesign haraka sana ili kupata ile sehemu ya mifugo tunaita cattle trough, ili waniletee gharama haraka wiki ijayo, ili awamu hiyo ya kuweka maji kwa ajili ya mifugo na yenyewe ianze ikamilike, ili wananchi wasipase kisingizio cha kuweza kuharibu miundombinu hii. Na mwisho, kwa wananchi wa Longido, mradi huu ni mkubwa, ni gharama kubwa, maji yatawafikia kwenu. Maji haya kwa kiasi kikubwa yamegharamiwa na serikali, lakini bado kuna sehemu ya wananchi kuchangia kupitia kile kinaita bili za maji. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wajiandae kuchangia gharama za mradi huu kwa kulipa ankara za maji kwa mamlaka ya maji hapa Longido, ambayo baadaye itakuwa chini ya mamlaka ya maji ya AUSA. Nadhani ndio wito mkubwa sana kutoka kwa wananchi kwamba gharama yake bilioni karibu 16. Kwa hiyo sio bure, kwa sababu inabidi kuyaleta haya maji kutoka kule mto Simba mpaka hapa ni pesa nyingi. Ili mradi uweze kudumu uendelee, lazima mamlaka za maji hapa zifanye kazi yake ili ziweze kujiendesha. Ili zijiendeshe, tunataka wananchi wagharamie hizo gharama kwa kulipa ankara.
Katika kukamilisha swala hili. Haikuwa rahisi, kulikuwa na changamoto za hapa na pale, na changamoto hizi zimetufanya mpaka tumefanikiwa. Sasa tumeweka maji kwenye tenki, zilizobaki ni kazi ndogo ndogo ambazo tunazikamilisha. Mradi huu umetoa maji kutoka Mto Simba kilomita 63 mpaka hapa mjini Longido, lakini kuna tawi la kilomita 33 kutoka hapo kwenye junction mpaka kijiji cha Engikaret. Kwa hiyo kulikuwa na wakandarasi wanne, mkandarasi wa kuleta maji kutoka kwenye chanzo cha maji, mkandarasi wa kusambaza maji, mkandarasi wa kupeleka maji Engikaret na mkandarasi wa kujenga matenki. Kwa hiyo wote hao kwa pamoja tunaamini kwamba tarehe 31 tutakuwa Tumekamilisha mradi huu.
Kame ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya STC Construction. Ndio tulikuwa tunafanya mradi huu wa Longido. Mradi wa Longido ulikuwa na loti 4 na loti kubwa ilikuwa kwenye kampuni ya STC takriban bilioni 11. Tunashukuru mradi huu kwa sasa hivi, mbali ya changamoto zake, tumefikia almost 99.9%. Kama mlivyoona maji yamefika kwenye tenki na yanatoka kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kwa upande wetu kazi ni kama imekamilika. Kazi iliyobakia niseme ni kama polishing work. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa Wizara ya Maji pamoja na uongozi wa wilaya ya Longido na wadau wote ambao walishiriki katika mradi huu.
Juzi maji yalivyoingia kwenye tenki, furaha, vigeregere, hata makanisani waliendelea kumwabudu na kumsifu Mungu sana kwa sababu ya maji. Wananchi mtaani wanashangilia sana kwa sababu ya maji, kwa sababu ni kiu ya muda mrefu. Sasa maji yamefika hapa, wananchi wanachotaka sasa maji yafike majumbani ili waweze kuingiza kwenye majumba yao. Kama ni kuoga waoge mara tatu kwa siku, kama ni bustani zirowe maji, kama ni ng'ombe wanywe maji, watu wanywe maji, na biashara ziende, ujenzi ukue kwa kasi. Unaona mji wa Longido, Mheshimiwa Katibu Mkuu, sasa hivi ujenzi unakwenda kwa kasi, huu mji hakuwa hivi. Tunaamini sasa maji yakifika yaanze kutoka kwenye majumba yao, maji haya itakuwa chocheo kubwa sana ya uchumi, chocheo kubwa kwenye ujenzi.